Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nikukumbushe kwamba siku ya jana TFF na bodi ya ligi walitoa ratiba kuhusiana na michezo ya kombe la Azam Sports Federation Cup hatua ya mzunguko wa tano, yani niseme kwamba 16 bora. Inaitwa mzunguko wa tano, lakini pia tunaweza kusema kwamba ni hatua ya 16 bora. Sasa mzunguko huo wa tano ni kukumbusha kwamba timu zinazofuzu zinaenda robo finali. Yes, kama ambavyo ilivyo kwamba ukitoka 16 bora unaenda hatua ya robo finali. Naweza nikasema hivyo. Ni kwamba mara baada ya ratiba kutoka mambo yanazidi kuwa mengi. Kwanza nitaomba nikusomee ratiba nzima ya mzunguko wa tano ambapo mchezo wa kwanza itakuwa ni kati ya Pamba FC dhidi ya Dodoma Jiji FC. Mchezo wa pili ni Tanzania Prison dhidi ya Polisi Tanzania, na mchezo unaofuatia ni Coastal Union dhidi ya Mtibwa Sugar, na mchezo unaofuatia ni kati ya Kagera Sugar dhidi ya Namungo FC, na mchezo unaofuatia ni kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Biashara United, na mchezo mwingine ni kati ya Baga Friends dhidi ya Azam FC, na mchezo mwingine ni kati ya Mbuni FC dhidi ya Geita Gold FC, na mchezo wa mwisho ni kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club. Sasa mambo ambayo yametrend kwenye mitandao ni mchezo kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club. Ni mchezo ambao utachezwa na Ruvu Shooting tayari washaanza tambo za kutambia kwamba Simba hii ilivyo mbovu basi wataichakaza vilivyo, na wanaishukuru bodi ya ligi na TFF kuwapangia kucheza na Simba, na wanasema mchezo huo wataupeleka uwanja wote bila ya kupangiwa na timu yoyote na mtu yoyote, kwa sababu wao ndo itakuwa ni timu mwenyeji. Haji Sunday Manara ameiposti picha hiyo ambayo ina caption juu ya Ruvu Shooting kwenda kucheza na Simba katika mchezo huo. Caption ya Ruvu Shooting wenyewe wanasema hivi: hatimaye na sisi tumepewa zamu yetu tujipigie. Kwamba Ruvu Shooting nao wamepata zamu yao waende kujipigia. Wenyeji ni sisi, tusipangiane pa kucheza. Aise, sawa wenzetu hapo Msimbazi, kwamba na wenyewe wamepata timu ya kwenda kujipigia ambayo ni Simba, na wasipangiwe ni uwanja gani wakacheze. Kwa hiyo watu wa Msimbazi wajipange, watacheza uwanja wote. Na Haji Sunday Manara ameposti caption hiyo na chini ameweka caption nyingine ambayo anasema hivi: kwa hiyo ngoma ni Manungu au Sokoine? Nadhani ni viwanja ambavyo siku za hivi karibuni vimedaiwa kuwa sio vizuri. Kwa hiyo Haji Sunday Manara anasema kwa hiyo mchezo utachezwa Manungu au Sokoine. Comment ni nyingi sana kupitia post hiyo, watu wengi wanazungumzia hicho walichokisema Ruvu Shooting. Nitasoma baadhi ya comment. Anaitwa Daudi Yanga, shabiki wa Yanga, anasema hivi: sisi kama Ruvu Shooting tunasema rasmi kuwa tutatumia uwanja wa Manungu kama uwanja wetu wa nyumbani mechi dhidi ya Ati Simba Sports Club Tanzania. Asanteni by Masau Bwile. Zechichalito wana anasema hivi: kipigwe Sokoine. Lakini pia Baptisti Hanas anasema hivi: watakuja hapa kumwaga mitusi kama yote, yaani hawa mikia wanatia huruma kama vifaranga walioloa na kwa mvua ya mawe, kwamba wanatia huruma kama vifaranga walioloa kwa mvua ya mawe. Comment ni nyingi, nimepitia baadhi ya comment ili tujue kinachoendelea juu ya mchezo wa raundi ya tano kombe la Azam Sports Federation Cup mara baada ya bodi ya ligi na TFF Simba kupangwa na Ruvu Shooting. Sasa Ruvu Shooting nao wanasema hatimaye na sisi tumepewa zamu yetu tujipigie wenyewe, wenyeji ni sisi, tusipangiane pa kucheza. Aise, sawa wenzetu hapo Msimbazi. So nao wataenda kuchagua kiwanja ambacho wanahisi wanaweza kupata matokeo, na kama ambavyo tushajuzwa kwamba Simba viwanja vibovu vinawafanya wasipate matokeo mazuri. Je, kwa hiki walichokisema Ruvu Shooting na Haji Sunday Manara kukipost naye kuweka utani, unahisi ni kipi ni sawa au sio sawa? Shaka kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.